Katika aya hii ya tunaendelea na mwisho, na fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Tukafika nini tafsiri ya al-ahlam hizi? Fahal ar-ruh allati baqiyat fi al-jism hiya allati tara. Somo letu la jana mnakumbuka kuhusu habari ya al-ahlam hizi, mambo ya ndoto. ومن آياته ومن آياته منامكم بالليل
Manamukum billahi. Naam.
والنهار. Na tukasema maanake tunatoka kwenye aya hii, bado tumo ndani ya aya hii, lakini tulikuwa tunaeleza manamukum bil-layl wan-nahar wabtighaukum min fadli, au sio?
Naam.
Miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile kulala kwenu nyie usiku na mchana, inafahamika usiku na mchana.
Naam.
Maana usingizi unaweza kuupata usiku, pia unaweza kuupata mchana. Hiyo moja. Manamukum bil-laili wan-nahar. Kuna watu wengine wanalala usiku, kuna watu wengine wanalala usiku, lakini pahali pengine mchana. Maana dunia si inazunguka, wengine wanapata usiku, wengine wanapata mchana. Kwa hivyo maana ya usingizi, ukipata usiku kwa pahali pengine ni usingizi, ukipata usingizi huu pahali pengine ambaye ni mchana pia. Lakini ni muujiza mkubwa sana usingizi, na hakuna mtaalamu yoyote duniani anayejua hakika ya usingizi ni nini. Halafu vile vile ibtigha alfadl, utafuta riziki lakini kwa njia ya halal hiyo riziki, na usijigamba pindi ukipata kitu ukajiona wewe uhudari wako, elimu yako, mambo yako, ushafahamu. Yote hii ni katika muujiza Mwenyezi Mungu, na anatufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe tunafuata Uislamu sawa sawa. Sasa kuhusu habari ya usingizi, na tukaeleza kwa ufupi kama mnakumbuka nyuma. Sasa kuna suala inakuja, usingizi, mtu akilala roho, mtu akilala akiota zile ndoto. Ndoto kuna namna mbili, kuna ru'ya na kuna ahlam. Lakini zote hizi wakati na ni kifo, ile usingizi yenyewe ni kifo ndogo, inafahamika vizuri. Je, sasa ile roho inatoka au inakuwa ndani ya kilwili, au ile roho inajigawa au vipi? Ushafahamu? Yote hizi ni katika ilmu al-ghaib, hatuwezi kujua sisi, lakini kwa mujibu ya ile aya tumeshaeleza, Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayhi almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Hiyo haina haja kurejea tena. Inafahamika? Sasa ikiwa kuna suala ndiyo tutaka kuingia leo, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Hii ndiyo suala yako tangu mwanzo. Nafikiri hujafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu anasema liqaumin yasma'un.
Ameeleza habari ya manami.
Unafahamu kwa nini? Ama dhiya wama yashtamilu alayhi min ayat, hiyo mwangaza na vitu vyovyote inayosababisha ile kuwa mchana ukaona ni kitu gani? Nafahamu? Kwa sababu ile ashaa ile mwangaza ile ni ayati kubra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mwangaza tunaona ni ayati kubra. Sasa hii mwangaza inatokana na ashaa, mwangaza kutokana na jua. Sasa hiyo jua kuna ujoto wake na kuna umbali wake na kuna ukubwa wake, yote hiyo jua. Alulama almutakhassisun, maulama wa specialisti wakafika mahala walipofika, na tukaeleza nyuma kama unakumbuka, haina haja kurejea tena. Yote hiyo ni muujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama walio specialisti mutakhasisun specialisti hao maulama wakaoteleza mahala ilipofika elimu yao, juhudi yao, elimu yao, mambo yao, mahala ilipofika wakatueleza, na tulizungumza wakati wa nyuma, nakumbuka umbali wa jua na dunia ilivyokaa namna gani, mwezi kupatikana mchana na usiku na nini, yote haya tukaeleza kwa ufupi walipofika maulama hawa specialist. Na sisi tunaatakid na tunajua kwamba mwangaza huu inatokana na jua, sivyo tulivyosoma nyuma? Mwangaza inatokana na jua. Naam.
Tulisema ni moja katika majua. Pia tulisema katika yale majua, ile majua aina nne hivi. Moja ya nne kama shamsu.
Zile jua sisi tulizotaja jua kubwa zaidi kuliko jua yetu hii. Hii jua ndiyo tunaizungumzia, hii jua ya dunia ambayo tunastafidi na jua hii tulionayo sisi. Jua sura, jua ndogo, lakini kuna jua kali zaidi na kubwa zaidi na ina masafa mbali zaidi. Sisi tunaizungumzia hiyo jua tulio, hii jua tunaistafidi nayo ndiyo tunaizungumzia. Yale tushayazungumza na tushayapita. Ikiwa umesajiliwa utarudia kuisikiliza. Nafahamika vizuri ha? Sisi tunajua al-ashia hii nur na nini na kila kitu inatokana na jua. Ndio maulama mutakhasisun ndio walio tueleza hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza katika Qur'ani. Ilmu na Qur'ani haikupishana. Kila mtu akigundua kitu chenye ukweli, Qur'ani imeshatangulia kuizungumza. Nafahamika?
Yote hii inatokana na jua. Na maulama kama walipofika mahala na Allah subhanahu wa ta'ala sema wama utitu min alilmi illa qalila, hiyo qalil ya ilmu alqalil walioipata, basi na sisi wakatueleza, na sisi ndio tunaizungumzia. Lakini hakika ya jua ukubwa wake na nguvu yake ile ya ujoto, mionzi ile na nini, uhakika hasa hakuna anayejua isipokuwa Allah peke yake ndio anayefahamu, ndio aliyeumba. Nafahamu. Innaha ilmun, ilmu Allah subhanahu wa ta'ala wa asrari, na siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunafikia hapa sasa, tunaingia katika aya hii, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un, liqaumin yasma'un. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akasema liqaumin yasma'un, na katika aya nyingine liqaumi, huku tulio wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun, liqaumin yatafakkarun. Khalafu aya inayofuata la ayatin lilalamin au alalimin, zote mbili tushayazungumza haya maana ya alalamin na alalimin. Sasa inakuja hapa liqaumin yasma'un, inafahamika vizuri ya? Sheikh Ramadhan upo? Hapa ni pahala pa kustaajabu sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katumia liqaumi yasma'un. Kwa nini liqaumi yasma'un? Kwa watu ni pahala pa kustaajabu. Hakika munasaba hii aya tuliyopita tuliyosema liqaumin yatafakkarun lilalamin, na hapa katimia liqaumi yasma'un. Nini mnasaba gani? Maanake alaka gani? Mahusiano gani? Mahusiano ya yatafakkarun tushajua, mahusiano lilalamin tushajua, lakini sasa hapa munasaba ya yasmaun hajajua bado, au sio? Munasaba awalaysa al-layl wan-nahar huma zamanan lisukun. Munasaba ya hapa ukiangalia, ukitazama hii usiku na mchana, zama mbili hizi, usiku na mchana, na harakati, utulivu katika usiku na harakati mchana, si ndio iliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala? Kataja nini? Kataja utulivu wa usingizi, manamukum billayl wan nahar, ile usingizi kuna utulivu, au sio? Na mchana kuna harakati, inafahamika vizuri. Wala tudraku illa bisam', usiku huwezi kuidiriki kwa macho, kwa kuona, unaidiriki kwa kusikia. Ha?
Maanake utulivu, unatulia mahala kwa utulivu hasa, si ndivyo takiwa usingizi utulie?
Naam.
Ha? Uwe mtulivu kabisa wa kutafuta nini? Usingizi. Na ndiyo iliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo ya usingizi, kwamba tu anatukumbusha ayati muujiza Mwenyezi Mungu ni usingizi, au sio?
Naam.
Sasa wewe unakaa unatulia mahala kiza katika usingizi, ile sukuni ile utulivu na mambo yanayotokea katika hali ya kiza na utulivu, unaweza kuiona kwa macho, unaweza kuiona kwa akili, unaiona kutafakari. Mambo yote yanakuja kwa kusikia. Maanake kutafakari ishapita, kiutaalamu imeshapita. Kuna mambo mengine kwa fikra, kuna mambo mengine kiutaalamu, kuna mambo mengine kwa kusikia. Mfano mwingine tena, wewe uko kwenye nyumba yako usiku unatoka, si pahali pa utulivu. Jaribu toka nje usikie yakatokea vurumai huko nje, kiza. Sasa inayotumika nini? Sikio au jicho? Mupo?
Naam.
Tazama undani ya Qur'ani hii, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu vizuri. Kitu kilichotajwa ni usingizi, kitu kilichotajwa tulivu, kitu kilichotajwa harakati. Maanake kutafuta, wa min ayatihi manamikum billayl wan-nahar wabtighaukum min fadli, zote hizi harakati hizi za utulivu na za mchana. Utatimia kitu gani hapa? Utatimia fikra, utatimia jicho, utatimia sikio. Yote hii ibtigha al-fadl, al-haraka, wa likulli harakatin sah, kila haraka na itimilia, wa fi kulli mulamasa, na hata kitu unachokigusa hivi ikatoa sauti. Unafahamu? Hii sauti inayotoka, sauti inayotoka ikiwa rahifan la yusma, huwezi kusikia. Sauti ipo lakini huwezi kusikia. Na katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hawa sisimizi na wadudu wengine, unafahamu, wana harakati zao, lakini la tusma, huwezi kusikia wewe sauti zao. Na mtu yeyote akija akikamata hiyo kanzi yake, hii kanzi yake ukisikia muwe unakamata hiyo kanzi, unasikia? Ha? Huwezi kusikia, hakuna sauti humo.
Hapo kuna hisia tu Sheikh.
Ha?
Kuna hisia tu hapo.
Sauti ipo shekhe, hamna hisia, sauti ipo, lakini sasa iko chini, husikii we.
Kama ukipiga pasi unahisi.
Ngoja twende pole pole inshallah. Haya mambo ya utaalamu, twende pole pole inshallah.
Sisimizi, yule sisimizi mdogo sana. Unajua sisimizi anakwenda hivi, na wewe unamuona, si unamuona kwa jicho, lakini je, ile mwendo wake ile unaisikia wewe? Unaweza kusema hamna sauti pale katika mwendo vile?
Inasema
Ipo sauti hamna? Wewe mwana science utasema hamna vipi? Eh? Sisimizi anakwenda mahala, sisimizi huyu sisimizi mdogo sana anakwenda mahala, hana sauti
kwenye nyayo zake
eh? Eh? Unaisikia wewe? Unaweza kuikanusha kwamba hamna sauti?
kalamu
Hauwezi kuikanusha eh? Nabii Suleiman alayhi salam alipokwenda kwenye msafara Nabii Suleiman lama ata wajundu ala wadi naml, walipofika kwenye wadi namli hapa, wadi naml hiyo inshallah ina darsa refu sana. Iko wapi wadi naml, na alikwenda wapi Nabii Suleiman, na alisikia vipi na akafanyaje? Hiyo ni hadithi refu sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe kwenye surat An-Naml ili tupate, lakini sasa tunachukua ushahidi mdogo tu ili tupate kufahamu somo letu. Lakini tukihama hapa, tukihamia mahala katika surat An-Naml itachukua muda mrefu sana. Lakini hapa Nabii Suleiman alipotoka na majeshi, samia namla, akaisikia kiongozi wa yule namla. Maanake sisi tuseme kusema kweli tuna makosa makubwa sana, na ndiyo ikawa tuko chini. Hakuna kitu kinakwenda bila uongozi, hakuna kitu kinakwenda bila uongozi. Hata mkiwa na safari kwenda hapa Morogoro au kwenda hapa Temeke, lakini majmua wana safari kwenda mahala, lazima waunde kamati. Kamati maana yake nini?
Moja.
Ha? Umoja. Lazima waunde umoja, na umoja haiwezi kuundwa bila kiongozi. Sisi Waislamu tunakumbushwa mara kwa mara, Qur'ani inatukumbusha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha tusifanye jambo bila kuwa na umoja, na ndani ya umoja pawe na kiongozi. Bora watu wengine wamechukua nidhamu hii na utaratibu huo waliokuwa si Waislamu, lakini sisi Waislamu tumeghafilika. Tunaishi katika ukoo wetu, tuna ukoo lakini hakuna kiongozi ndani ya ukoo. Hiyo ni makosa. Lazima katika ukoo pawe na kiongozi, na kiongozi yule ndiyo anasimama kuongoza familia.
Leo ndani ya ukoo wale watoto uliozaa wewe mwenyewe hawamtaki baba yao wala hawamtambui baba yao. Hii ni kosa kubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazama nidhamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiondoka baba akasema nini? Al-akhu al-kabir abun, ndugu yule mkubwa katika ukoo ndio baba yenyewe wa kuongoza.
Kiongozi.
Sasa wale wadogo watamdona kaka yao mpaka itakuwa hana maana. Au katika ukoo wale watoto watamdona baba yao
Dharau.
Kwa dharau na kibri. Tutapata kheri gani sisi? Umoja gani itapatikana? Upendo gani itapatikana? Haipatikani kitu. Kuna watu wengine kidogo utakuta katika ukoo wana mshikamano, na mkoo ikiwa pana mshikamano kama huu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa yadullah ma'al jamaa, nguvu ya Mwenyezi Mungu atawapa umoja. Wewe tazama, nikupeni mfano kidogo tu, kidogo tu. Umoja ni nguvu. Ha? Umoja ni nguvu, umoja ni baraka. Hakuna katika viumbe, ikiwa ndege, ikiwa nyama hawa na nini, wewe hujui, lakini kuna kiongozi. Sasa uongozi kwa katika Uislamu na uongozi kwa wanyama, familia ya unyama ni kitu kingine, ile jinsia yao ni nyingine, na binadamu kapewa sharia nyingine. Sasa binadamu anahawili kutokana na kusoma kwake, anataka washirikiane na wanyama, na mpaka sasa hivi ukitazama hata jinsia wanashirikiana na wanyama, wanajaribu. Sasa Uislamu hakuna hayo, ni haram haram. Sijui kwao wenyewe. Mfano juu jana, kama mnakumbuka, wataalamu wanafanya uchunguzi bahth kwenye familia ya simba au simba. Ukitaka pata elimu ya wanyama, nende zako Dar es Salaam Zoo, halafu uulize, kuna wataalamu pale. Hawa simba familia ya simba familia ikishafika yule mzee yule baba yule kuzeeka, shiko katika hali ya ukubwa, mzee sasa wanamtupa, hawana haja nao, lakini mama huwa pamoja nao. Sijui umenifahamu.
Naeleweka.
Sasa hii ni unyama, iko katika wanyama. Sasa binadamu ukichukua hayo kama unasoma Ile utasema kama huyu ni simba na familia ya kisimba na hivi na nasifika simba. Sasa ukitaka kuchukua nyendo hizi au tabia hiyo utapata hasara.
Mtupe baba.
Aha. Kwa sababu baba anafanya kazi kubwa, afanya kazi kubwa mpaka ukafika mahala ulipofika wewe. Sasa turejea kwenye Wadi Naml. Anasemaje katika Wadi Naml?
وإذ قال نملة
Ha?
ادخلوا مساكنكم
Dkhulu masakinakum la yahtamannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun.
لا يحطمن سليمان وجنوده لا يشعرون.
Huyu Namla ni kiongozi, ni raisi, ni kiongozi wa ile Namla, na akatoa tangazo kubwa sana kuwatangazia raia wake wale wanaoongoza. Yeye akapata habari. Alipata habari vipi? Na jeshi baada haijafika pale, na jeshi kubwa, na hii Wadi Naml yuko wapi? Sehemu gani? Katika dunia hakuna mahala hawa namli wanajaa duniani, lakini headquarter yao ni sehemu hiyo. Mpaka sasa hivi ukienda sehemu hiyo kuna namli wengi sana. Sasa akawatangazia nini? Dkhulu masakinakum, fikeni katika mapango yenu kwa sababu kuna Nabii Suleiman atakuja, atapita hapa, ni njia yake hii ya kwenda wapi, anatoka wapi na kwenda wapi. Usifahamu? Sasa msije mkapata madhara na jeshi ya Nabii Suleiman akakukanyageni, maana wengi wakanyaga farasi na hao ukifanya kazi namna wanapita wao wanapita tu, lakini la yashuruna, hawajui, hawafanyi kwa utaghi, hawajui.
Tukanyaga.
Sasa hapa tulivyotaka sisi katika hii sio kutoa hadithi ya Nabii Suleiman, sisi tunataka la ayatin liqaumi yasma'un. Sasa Nabii Suleiman alisikia vipi hii sauti ya huyu namla? Je, Allah subhanahu wa ta'ala kampa nguvu ile sauti kali sana ya kusikia ikawa, au Allah subhanahu wa ta'ala kampa sauti yule namla ikatoka kwa nguvu akasikia Nabii Suleiman? Nafahamika vizuri. Kauli iliyokuwa rajih ni kauli ya kwamba Nabii Suleiman Allah subhanahu wa ta'ala kusikia kwake kampa nguvu sana mpaka akasikia sauti iliyokuwa rahifu ya yule namla. Na laiti kama sauti ya yule namla kampa nguvu sana, jeshi wangesikia, lakini hakusikia katika majeshi, hakusikia, asikia Nabii Suleiman peke yake. Sasa Nabii Suleiman ndiyo akatoa amri ya kukwepa ile sehemu asijekaletea madhara. Sasa huyo namla huyo ni kiongozi wa sisimizi wenzake.
Na Nabii Suleiman ni kiongozi wa jeshi,
Yes. Rais.
nabii na malik. Naam,
Kidogo
ishafahamika vizuri. Kwa hivyo uongozi ni lazima, bila uongozi haiwezi kwenda kitu. Na sisi Waislamu alhamdulillah tuna uongozi katika nchi, au sio? Lakini na vile vile inatakiwa Waislamu wawe na uongozi katika misikiti, katika ibada lazima wawe kiongozi. Wao wenyewe Waislamu wamelala, hawana habari kabisa na kitu hicho, mpaka serikali inakuja, undeni kamati.
Ndio.
Serikali inatukumbusha, inatuelekeza, inatueleza, sisi wenyewe hatuna. Ndiyo akatokea vurumai katika misikiti yote. Inaweza kuja hapa msikitini akaja watu wengine wanafahamu, wakafanya vurumai, wakadai kwamba msikiti wataka kuongoza wao. Nyinyi mtasema nini? Wale Waislamu na hao Waislamu, sio eh?
Naam.
Madhhabi yenu si moja, fikira yenu si moja. Sasa ikiwa hamkuunda kamati mkawa madhubuti na katiba na nini na kila kitu, serikali ipate kujua wakati mtu ukavamiwa na watu wengine au Waislamu, serikali itakusaidieni ili ile vurumai na yale mambo yatapungua, itakuja usalama na amani. Kiongozi ni kitu muhimu sana, bila kiongozi hatuwezi kwenda. Na Uislamu inaweka nidhamu, hata kuwa na safari kutaka kusafiri kwenda mahala, lazima musimame kwanza, kiongozi wa msafara huu ni nani? Ni fulani. Mnamkubali? Tunamkubali, ndio mnaanza kusafiri. Jambo lolote huku, masuala, majibu, atajibu yule na ataulizwa yule. Na kitu cha kwanza kabisa serikali itauliza kiongozi wa msafara huu nani? Sasa ikawa kazi yenu mnatazamana, mtazama wewe mnachaguana pale. Tuna mambo mengi makosa sisi tunayafanya, ndiyo hatufanikiwi, na sisi wenyewe
Unajidharau.
sisi wenyewe tunajidharau. Naam,
Mimi nilikuwa naomba niulize kitu kimoja. Wakati sisi ndio wenye Qur'ani, ndio wenye kitabu, mashehe tunao, mamufti tunao, mbalimbali, tunashindwa vipi sisi kuweka kiongozi wakati Wakristo wanaye kiongozi mkubwa ulimwenguni? Sisi tunashindwa vipi kama wakati sisi ndio watu wenye kuifuata haki?
ndiyo jambo niliyosema hayo. Sasa wewe unaniuliza mimi, nishaiuliza lazima waamke, unafahamu, waendesha ibada zao. Ukitazama Uislamu inaweka nidhamu, hata katika ibada hairuhusiwi kufanya ibada bila kiongozi. Hapa sisi sala ya alfajiri kila moja kasali yake, sisi tunatafuta kiongozi imama anayetusalisha. Hii ndio inayokusudia mimi, sikusudii kiongozi pahala pengine, anakusudia katika mambo yetu kifamilia. Ndiyo tulikuwa na nguvu kifamilia, serikali Haitukatazi sisi kuwa na kiongozi katika familia. Serikali haitukatazi sisi kupata uongozi katika ibada hizi, bali inatuhimiza sisi. Ama hiyo uongozi ya pahali pengine unayafahamu watu wengine, mimi siko huko, sijui umenifahamu. Kiongozi katika mambo yetu haya ya kikawaida, na halafu inakwenda moja kwa moja mpaka inakuwa Waislamu wana kiongozi wao. Ifanye kazi gani hiyo? Familia umegombana, kabla kufika huku serikalini, unafika kwenye kiongozi wenu wa dini, wataitazama, wataangalia ile sulhu wanaweza kutengeneza, itatengenezwa na inshallah, ikiwa na nia safi itatengenea, wala haina haja kwenda huku mahakamani. Kwa nini? Hata serikali unaisaidia vile vile, unapunguzia mzigo na matatizo. Wewe katika fikira yako kiongozi, hata ikiwa rais ya nchi, wewe fikira na raha, usifikiri kama na raha, ana mambo chungu mzima. Wewe unaona tu katika fikira yako kama, lakini hakuna majukumu mazito kama hilo. Sasa ukimpunguzia matatizo haya na ukimpunguzia serikali kwa ujumla, ndio itapatikana, itakuja raha, itakuja amani, watu wataishi vizuri. Sio, mnanifahamu vizuri
Sana.
Lakini sasa kila siku vurumai tu, hakuna mwenye raha. Familia nyumbani, ukitazama leo, ukifanya uchunguzi, hebu tafuteni watu wasomi, wapiteni majumbani, kama mtapata nyumba ambayo yenye usalama.
Malalamiko mengi.
Hakuna nyumba yenye usalama. Ni kwa sababu gani? Watu wanadharau uongozi. Lakini ikiwa kuna kiongozi katika nyumba kama huyu baba hasa wanamfanya kiongozi, wasimtupe, wamaalimishe, waweke kikao. Maanake huyu baba tunamchagua sisi awe ni kiongozi wa familia. Ikiwa na elimu wa kuongoza ataongoza, ikiwa hana elimu ya kuongoza basi ataongoza mtoto katika wao. Sawa sawa, alhasid wa mchague mtu, sisi tunakuchagua. Na ikiwa namchagua baba, lazima wawe chini yake, asije akakosea. Akifanya kosa tu ile baba kidogo tu, wanasogea manaibu wake, kuna chini ya baba, kuna chini ya yule mwingine, hivyo hivyo, kama ilivyo kamati hapa sisi, si kuna katibu au sio? Kuna mwenyekiti na halafu wengine nani wajumbe, na ina majumbani yanatikiwa hivyo hivyo. Na ukitoka tu ukenda kwa familia fulani kutaka kuposa, kuna fahamu, unaonana na kiongozi, hata ikiwa isharati ndogo ndogo zinakwenda kwa umbali, hapana neno, lakini yakishakamilia, yakishapima, atakwenda kwa kiongozi. Nabii Suleiman kagundua kwamba hiyo namla ni kiongozi. Sasa akapiga kelele kwamba ni hatari inayokuja.
Dukhulu masakina, nendeni mkajifiche. Na hii masakini inakaje? Yale masakin kwanza wapi, katika nchi gani? Na masakin ni aina gani? Na njia hii aina gani? Nabii Suleiman alikuwa ni njia yake au si njia yake hiyo? Ushafahamu? Ile ni jeshi, anaweza kubadilisha njia. Majeshi anaweza kubadilisha njia ghafla mara moja. Wataalamu katika sio nakwenda vitani, lazima itumiwe utaalamu. Nafikiri
Swala moja tu, Sheikh. Moja. Sheikh, katika uongozi wa baba inaonekana si wa kuteuliwa, unakuwa ni automatic, yeye ni kiongozi. Lakini inapokuja hii hoja kwamba huyu baba kuna mapungufu ambayo ya kuelewa ule uongozi namna gani, kumteua mwingine wa katika pengine watoto nini inatumika, watafanya vipi manake naye awe chini, manake kwamba yeye si kiongozi na halafu atokee, au ni kule kumtii kwao akabakia kiongozi yule baba, na wao sasa ikawa zile shura zao na halmashauri yao.
hapa wa amruhum shura bainahum, watakaa watajadili hili swala, kwa sababu Uislamu ameidhibiti mahala na anatoa uhuru pahala, na siyo mada yetu hiyo. Laiti kama ni mada yetu, ndikoeleza haya matatizo ndani ya familia, sababu ya kuyumba yumba familia na nani na kwa sababu gani ikayumba hii familia. Katika familia anaweza kutokea mtu mmoja tu mkorofi sana, akavuruga kila kitu. Uislamu inamweka wapi huyu mtu na inampa adabu gani? Na mnajuaje kama ndiyo huyu? Pengine wana wasaidizi wenzake. Na ikishavurugika ile familia, haiwezekani pale, watakwenda ngazi nyingine. Lakini leo familia ikivurugika, kunafahamu katika Uislamu utakwenda wapi sasa hivi? Wapi utakwenda? Ni kosa kubwa sana kwa Uislamu. Ndio utakuta watu wanasubiana, wanashitumiana. Anasubutu mtu kumtukana Muislamu mwenzake kwenye mihrab, kwenye mihrab, hata anatoa khutba, anatoa khutba, lakini anamsubu Muislamu mwenzake, na watu wote wale wanayokaa wanatamatta, wanaona raha kabisa, na wanaondoka pale tayari ameshikila mmoja kajao ana betri yake full kabisa. Wapi pa kukimbilia? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usalama na amani, na haya maneno ninayoyazungumza inshallah ifanyiwe kazi, ifanyiwe kazi, ndiyo itapatikana ibada yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali. Sasa familia ikiwa kuna vurugu ndani ya familia, Mwenyezi Mungu hana haja hata na ibada zao. Wewe unagombana na babako, unagombana na ndugu yako, unagombana na mamako, unagombana na dadako, unagombana na nini, mpaka inafika hamsemezani na inapita Tahabari huna kabisa, unalala vizuri, unaamka vizuri, na kila ukenda vile unaona mambo nayofanya nataka nishinde mimi, nishinde. Wapi Mwenyezi Mungu ana haja na ibada yako? Mwenyezi Mungu hana haja na ibada ya mtu kama huyu. Vizuri.
Naam.
Na ni katika madhambi alkabair makubwa, na mtu yoyote anayesikia jambo kama hili na hakulifanyia kazi, naye anashiriki pia,
Hata kama haiko kwenye familia.
hata ikiwa haiko kwenye familia. Hairuhusu dini kufanya na uchafu kama wewe, hairuhusu. Wewe yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hii aya ni amri kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sifa ya mumin. Wewe hukuifanya, na hii ni amru wajib lazim.
Sasa unakwenda
Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ni fardh, kama ilivyo sala ni fardh. Sasa ikiwa wewe hukusali, unategemea kupata pepo? Kwanza ukisikia fulana fulana anagombana, kagombana, ukisikia, ikiwa hukufanyia upelelezi na kufanya kazi, utashiriki ukitaka usitake, na utaulizwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama utaulizwa.
mimi shekhe, swali moja. Swali moja. Familia zinagombana na wewe unajua pengine ni katika jamaa zako, unakwenda kuambia jamaa, hivi mnapofanya sifa, kwamba hii haikuhusu bwana, wewe hii familia wewe haikuhusu.
Basi huyu ni mjinga, na wewe usiwe mjinga kama yeye. Si akikwambia hivi ndiyo basi, tafute njia nyingine ya usalama ya kunjia. Na akikwambia haikuhusu, basi huyu ni mjinga, ni jahil. Ushafahamu?
Naam.
Kama unamwona mtu leo kakwama na gari kwenye mahala barabara na ana familia ndani, ukifika pale akatokea mtu akakwambia, bwana, hiyo msaada ya hapa haikuhusu, utamkubalia?
Mkubalia vipi?
Vile akikwambia wewe haikuhusu, usitoe msaada hapa, ha?
Basi naondoka, naondoka.
Sasa ni huna Uislamu kitu, unachukua unabeba jina tu ya Uislamu, lakini Uislamu haikuruhusu hivyo kuondoka.
Naam.
Watu wanatilifika siku nyingine usiku pahala pabaya, wewe uondoka hivi, wakija kipata maafa yoyote pale, wewe utaulizwa siku ya Kiyama. Hiyo umenifahamu, utaulizwa siku ya Kiyama. Ukiona nyumba ya mtu inaungua ukapita tu hukutoa msaada yoyote, utaulizwa siku ya Kiyama. Mtu anapigwa, unafahamu, anakabwa na watu wabaya, hukutoa msaada yote, utaulizwa siku ya Kiyama na utashiriki katika pamoja na wale watu. Lazima uwe na moyo mkunjufu, mwenye imani safi kabisa. Ikiwa una moyo mchafu kabisa, huipati pepo, Sheikh. Lazima uisafishe moyo wako iwe safi kabisa, taka yote uzitoe, ya hikdi, ya hasad, ya bughdhi, chuki, mlimi wako, tumbo yako, farji yako, yote haya iwe safi kabisa. La si hivyo
Sasa shekhe, la mwisho, maana familia zinagombana, misikiti inafarikiana, inagombana, Mahakamani kuna rushwa, tufanye nini?
Hiyo tena inshallah tutazungumzia pahali pengine, lakini hiyo ni kikwazo tu ya kuiharibu. Maanake ukisema maneno kama haya, ina maana unawavunja moyo Waislamu wenzako. Pahali pako familia inagombana, misikiti inagombana, huku kuna rushwa. Yote haya inabidi mukae kikao ya kuondoa uchafu huu, sio iwe sababu ya kuidawa isifanye kazi yake. Dawa ndiyo inatakiwa uondoe vitu hivi, uchafu. Lakini ukitoa hoja tu hivi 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 na wewe ukaondoka, basi uvuki. Sheikh, Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.